Kanisa, maono ya watumishi wa Mungu tusije tukapoteza, turudi kwenye maono makuu ya Mungu. Kanisa, watumishi wa Mungu, tukijawa na nguvu za Roho Mtakatifu, tukijawa na uwezo wa Roho Mtakatifu, nataka nikuambie hakuna kitakachoshindikana, kila kitu kitaenda sawa sawa.
Amen. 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 Amen.
Tunaweza tukawa tunahangaika, tunatafuta maono, tunahangaika, tunatafuta maono. Mungu alishaweka maono, hakuna maono mengine mapya. Mungu alishaweka maono. Hao tunaosikia wakina mzee Matete, wakina mzee Tumbo, wakina mzee Kakete na wengine mnaowafahamu, na wakina mzee Nkone na wengine wote mnaowafahamu katika mji huu, katika mahali hapa, katika eneo hili la Kigoma, hawakupokea kitu kingine chochote, hawakujazwa elimu za kutosha, walijazwa nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu.
Amen. Roho Mtakatifu.
Kanisa leo limekuwa kavu, kanisa leo limekuwa gumu, watumishi leo wamekuwa wakavu, kila kinachofanyika kinakuwa kigumu. Turudi kwenye maono ya Mungu. Bwana atusaidie, tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Moto wa Mungu ukiwaka, moto wa Mungu ukiwaka ndani yako, nguvu ya Bwana itatenda kazi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunaweza tukapoteza dira kama kanisa, tukapoteza mwelekeo, tukawa tuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi sana, tusitokee. Ngoja nikwambie, napozungumzia mifupa ambayo Ezekieli alihubiri ni nguvu za Mungu, imeandikwa katika Wafalme wa Pili sura ya 13 ukianzia mstari wa 20 mpaka 22 pale utaona Biblia inasema wakatoka Waisraeli kwenda kumzika mtu ambaye alikuwa amekufa. Wakati wameenda wanambeba yule mtu kwenda kumzika, huku nyuma wakaona askari maadui wanakuja, wakaona sasa tunafanyaje sasa? Tumebeba maiti na adui wanakuja. Na unajua maiti ni kitu cha heshima, kikisha mtu akishakufa, imeandikwa maiti ya mcha Bwana ina thamani machoni pake. Hamwezi mkabeba maiti wakati maadui wanakuja mkafanya chochote cha kufanya, kwa sababu hapa mmebeba kitu cha heshima kwa namna fulani, au mnamheshimu yule marehemu ambaye amefariki. Hawa jamaa wakaona tutakamatwa sisi na maiti zetu, tutashikwa sisi na maiti zetu. Inaweza kafikia kanisa likawa linazungumzia vitu vilivyokufa, vitu ambavyo havina uhai, vikasahau lile kusudi la Mungu, lile kusudi kuu ambalo ndio agizo ambalo Mungu ameliagiza. Nakumbuka mwaka wa 78 kuja 79, Yesu aliponiokoa nikiwa kijana, sikujua mambo mengi isipokuwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, na hiyo imekuwa msaada kwangu.
Amina, amina, amina.